Tunajua leo ni siku yenu walimu. Leo ni siku ya mwalimu duniani. Tukasema sisi viongozi wa jiji la Arusha kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji na maafisa elimu wake, katibu tawala wetu wa wilaya, lakini pamoja na viongozi wa vyama vya walimu TAPSHA, TAHOSA, CWT na CHAKUWATA, tuweze kushirikiana ili tuweze kuifanya iwe ni siku ya kukumbukwa na iwe ni siku ya kutambua mchango wa kazi kubwa sana iliyofanywa na walimu wetu. Alikuwa ananitania siku moja mke wangu Mwalimu Margaret Mulo, akawa ananiambia hivi ulivyokuwa mtata namna hiyo, kweli walimu wana kazi, mpaka na wewe ulijua kusoma na kuandika. Ni kweli walimu mmefanya kazi kubwa, hata mimi leo najua kusoma na kuandika. Lakini kubwa zaidi tukasema mmefanya vizuri sana kwenye taaluma, na taaluma yetu haifanywi na walimu wa serikali peke yake, ni ushirikiano wa walimu kutoka serikalini na walimu kutoka shule binafsi. Ndio maana tukasema leo tukisherehekea shughuli hii lazima tuhakikishe tunapowashukuru walimu, tuwashukuru walimu wote bila kuwabagua, bila kujali ni mwalimu wa serikali au ni mwalimu wa shule binafsi. Jipigieni makofi walimu. Tutakumbuka kuwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua mpango wa nishati safi ya kutumia katika nchi yetu. Lakini bado mpango huo ukaweka malengo hadi kuja kufika mwaka 2034 inatakiwa 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kuonyesha njia, na kazi yetu sisi wasaidizi wake ni kumuunga mkono ili maelekezo na malengo aliyoyatoa yaweze kufanikiwa. Kwa baada ya kuona hivyo, tukaja na wazo kupitia kikao tulichokaa na wenzetu wa TAPSHA na TAHOSA kwamba tuwape zawadi gani walimu. Mawazo yalikuwa mengi, wengine wakasema tutafute walimu 36 waliofanya vizuri. Mimi binafsi nikawaambia sawa, kama mmezoea hivyo tufanye, lakini lazima pia mwalimu mmoja au walimu 36 peke yao hawawezi kufanya jiji la Arusha likafanya vizuri. Jiji la Arusha lifanye vizuri, lazima kila mwalimu atimize wajibu wake kwenye eneo lake. Kwa tumekubaliana tutoke na zawadi ambayo kila mwalimu, kwa sababu tunajua zawadi ya jiko la gesi sio zawadi kubwa sana, lakini ni namna yetu ya kumuonyesha mwalimu kwamba tunamheshimu, tunampenda na tunamtambua, na tunamuomba baada ya kumgawia jiko hili aende akawe balozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuwafundisha walimu umuhimu wa gesi safi ya kupikia, lakini pia na jamii inayowazunguka, kwa sababu najua jamii yetu inawaheshimu sana walimu. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa tulipata idadi ya walimu 4954, walimu wote wa serikali na wa private, wa sekondari na shule za msingi. Tumekubaliana kwamba kila mwalimu leo hapa, hakuna hadithi wala longolongo, ataondoka na jiko lake la gesi ili aende akawe balozi wa Daktari Samia huko anakokwenda. Na alikuwa ananiambia hapa mkurugenzi mkuu wa Oryx amesema kwa sababu wao wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia, wakaniambia mbunge, hii hoja ya rais uliokuja nayo, sisi kama Oryx tutatoa nusu ya gharama ya majiko ya gesi. Kwa badala ya gesi, kwa mfano kama gesi inauzwa 60,000, wao watatoa 30,000, alafu na sisi tutatoa 30,000. Mkurugenzi mkuu wa Oryx tunakushukuru sana. Na amenitumia kinoti hapa, ameniambia kwamba majiko haya 5,000 gharama yake ni milioni 417,500,000. Ndio gharama ya majiko yote ya gesi ambayo yako hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana Mkurugenzi mkuu kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika kampeni hii ya nishati safi Ya kupikia. Na nitaomba wale wanaohusika turatibu vizuri ili kila mwalimu hapa aondoke na jiko lake, tusipate manunguniko wala tusipate mgogoro wa aina yoyote. La pili, tulipokutana kwenye kikao cha TAHOSA na TAPSHA, waliniambia wana changamoto kubwa sana kwenye kufanya mitihani ya pamoja. Wakaniomba niwachangie mashine kwa ajili ya kuweza kudurufu mitihani aina ya RISO. Wao walivyokuja wakaniambia wangepata mashine moja kwa TAPSHA na mashine moja kwa TAHOSA zingewatosha. Mimi nikawaambia nitawapa mashine mbili walizoomba na nitawagea mashine nyingine mbili za ziada, ili zile mbili zipata changamoto wakati wanazirekebisha, hizi mbili ziweze kufanya kazi. Na mashine zote hizo gharama zake
Landing.
ni dhamana, na mwenye dhamana ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amemtuma kuja kuwatumikia wananchi na watumishi pamoja na walimu wetu. Mpigie makofi mkurugenzi wetu. Lakini mpongeze pia na dasi wetu, katibu tawala wetu wa wilaya. Yeye hana maneno mengi, huyu ni mtawala, ni mtendaji, yuko kikazi zaidi, anatupatia ushirikiano mkubwa sana. Dasi, tunakupongeza na tutaendelea kushirikiana na wewe mpaka kazi ya Daktari Samia ielewe kwenye jimbo la Arusha mjini. Namshukuru pia mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Daktari Soileli, mwenyekiti anayependa upendo, anayependa umoja, mshikamano, mwenyekiti ambaye yuko kikazi zaidi, mwenyekiti asiyekuwa na majungu wala fitna. Naomba tumpigie makofi. Hiyo ndio raha ya kuwa na mwenyekiti msomi, maana daktari asingepatikana bila kazi yenu nyinyi walimu. Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, naomba nimpe nafasi mwenyekiti wa kamati ya elimu aweze kusalimia, diwani wa Ngarenaro ndugu yangu Doita.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali akiwemo na mimea, Mheshimiwa mbunge, Na katibu tawala, mimi pia nikichukua nafasi kama mwenyekiti kamati ya elimu ni kushukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia nakushukuru mgeni rasmi na viongozi wote mlioko hapa na mwenyekiti wa chama kwa ushirikiano mkubwa tunawapa walimu wetu. Lakini Mheshimiwa mbunge, mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais ameshaongea hapa na wewe umeongea. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya elimu naomba nimwelekeze mkurugenzi wetu jiji la Arusha hakikishe kwamba walimu wetu hawa mambo haya ya madaraja mserereko azitatue mapema sana, ili siku ya mwisho walimu wawe na amani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, walimu wetu pia wanapoumwa tuangalie stahiki zao hizo muhimu. Mimi baada ya kusema hayo, nipo tayari kushirikiana kuleta umoja, amani na kuleta tija katika jiji letu la Arusha. Migogoro haina tija, amani itawale. Asanteni sana.
Arusha oye! Mkurugenzi, naomba unikubalie kumnong'oneza mgeni rasmi aniruhusu kunipa nafasi moja tu ya upendeleo. Nimkaribishe mke wangu angalau aseme kwa dakika moja. Maana ukiona nawaza kutafuta namna ya kutoa magesi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, mjue kuna mtu kule ndani ambaye ananitia moyo. Angekuwa na roho ya kutu huyu angesema acha kuhangaika bwana, mbona ya kwetu nyumbani hayajaisha. Lakini mama huyu ana roho nyeupe kweli kweli, mwambieni na yeye pia tuwe naye mpaka milele. Hebu niombeeni hiyo dua.
Walimu oye! Walimu safi! Walimu safi sana. Ndugu mgeni rasmi, naibu waziri wetu wa elimu, mwenyekiti wetu wa chama wilaya, mkurugenzi wetu mtendaji wa jiji, naibu meya wetu, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiwezesha siku ya leo kufanikisha na kusababisha walimu wetu kufika mahali hapa. Kama alivyosema mbunge kwamba inahitaji moyo na inahitaji ushupavu wa hali ya juu. Kwa kweli tukupongeze sana mbunge, jambo lilolifanya kwetu walimu. Mimi ni mwalimu niliyeanza ngazi ya cheti mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo ninajua haso zetu walimu. Amesha madaraja mserereko, mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwao. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Nina imani ulichokifanya hapa kitaweka alama kwenye kila moyo wa mwalimu, kitaweka alama kwenye kila familia ya mwalimu. Ninajua hii zawadi uliyoitoa kama ulivyosema awali kwamba ni ndogo, lakini walimu tuna moyo wa shukrani. Huwa kidogo tunakipokea kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru sana, Mungu atakulinda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Mishale itakayotoka popote, Mungu ataikinga na utakuwa salama kwa usalimini. Tunakushukuru sana na tunakupenda sana. Big up.
Na mwalimu haki basi kidogo jamani, hata kidogo jamani. Wote ile mbali. Lakini nawashukuru pia wenzetu wa Exim Bank, na wao pia wamemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchangia majiko 1000 ya gesi. Exim oye! Na wale Exim wale hawana mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo walimu mnaweza mkaenda pale kupata habari nzuri nzuri kutoka kwao. Baada ya kusema hayo, sasa nitumie fursa hii kukushukuru pia mdhibiti wetu wa elimu bora kwa namna anavyosimamia udhibiti, maana rais akishaleta fedha kama shule hazijawekwa vizuri zaidi matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo unafanya kazi kubwa na kazi nzuri, tunakushukuru sana. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kukualika mgeni rasmi kaka yangu Mheshimiwa Omari Kipanga, mbunge na naibu waziri wa elimu, na kupongeza sana kwa kazi nzuri unaifanya kwa niaba ya wananchi wa Mafia. Nakushukuru sana. Karibu sana mheshimiwa.
Twende studio.
Arusha oye! Mbona mmepooza bana? Mama katoka kuongea hapa sasa hivi mambo mazuri. Arusha oye! Walimu oye! Mzee Gambo oye! Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo, Ngewe Arusha mjini, mwenyekiti uzi wilaya ya Arusha, katibu tawala wetu wa wilaya ya Arusha,